Asante sana studio. I hope, ladies and gentlemen, mmeweza kutazama Three Hearts, mnajiuliza ni nini? YAMMI, mnajiuliza ni nini, right? So right up and now on stage naomba nimkaribishe NANDY the African Princess, at least aweze kuja kutupa information kuhusiana na hiki ambacho tumekiona hapa, right? So studio DJ, please, if you got some, play some for NANDY, au sio? Wakati anakuja hapa on stage right now. Nadhani wengi mmeweza kujiuliza maswali haraka haraka, Three Hearts ni nini, YAMMI ni kitu gani, na vile vile hiki ambacho kinaendelea hapa ni nini exactly. So since tuko na NANDY, ataweza kutuchana mastori kibao right now on a stage, au sio? Na studio pia unaweza kuwa unaendelea kuicheza on repeat kama kawa. I love that. Ebane, ushindi mwanangu kizazi, au sio? NANDY ni aje? Happy New Year by the way, you look good.
Thank you. Happy New Year.
Oh yeah? Ebane, nadhani watu wengi wamefika hapa na bila shaka hiki ambacho kimetoka kuonekana muda si mrefu, maswali ni mengi sana.
Yeah.
By the way, kutoka kwako, wazo la kutuweka hapa pamoja limekuja vipi na kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa?
Habari za usiku mabibi na mabwana. Kwa heshima na taadhima meza kuu, karibuni sana wasanii, wadau mbalimbali, karibuni sana. Tumefurahi uwepo wenu kufika hapa. Kwa haraka haraka, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa sababu ya YAMMI. YAMMI ni binti mdogo. YAMMI ni binti mwenye ndoto ya kuwa mwanamuziki mkubwa. YAMMI ni binti mwenye ndoto ya mafanikio. Na YAMMI yupo kwa ajili ya Tanzania na dunia nzima kwa ajili ya ladha yake. Kwa nini YAMMI? Kwa sababu ni kitu kitamu, kitu kizuri kama mnavyomuona kwa muonekano, lakini pia mtasikia kwa sauti.
Ndio. Oh yeah.
And Three Heart ni nyimbo zake tatu ambazo tumeziita Three Heart.
Okay.
Ni nyimbo za mapenzi ambazo humo ndani zinazungumzia idea tofauti tofauti, kuumizwa na kupenda, na zote zinabeba moyo.
Oh yeah.
Yeah.
So hizi ngoma tatu zitaenda kupatikana baadaye leo hii ikifika saa 6 usiku bila shaka, right?
Yes, zitakuwa on.
Okay.
Yeah.
So guys, at least umeweza kufahamu YAMMI ni kitu kitamu, kitu kizuri, kitu ambacho kinatuletea pia Three Hearts, nyimbo tatu. So NANDY, real quick, kwa muda ambavyo umekaa na YAMMI, umeona ni msanii ni msanii yukoje? Umekaa naye labda sometime nashiriki studio, behavior yake, the way ambavyo anatunga, the way ambavyo umesema ameandaa nyimbo za tofauti, umegundua nini kwake?
Kwa muda huu ninachoweza kukisema, bado ni mgeni kwenye industry. Nilichokiona kwake ni passion na ile kiu ya kutaka kufika anapotaka kufika. Kitu ambacho kiko kichwani kwake sasa hivi ni dunia itambue kwamba ana kipaji na amefurahi kutimiza ndoto yake leo.
Oh yeah, lovely. I hope kila mtu sasa hivi ana hamu ya kutaka kuzisikia hizi ngoma tatu, hizi nyimbo tatu, Three Heart, right?
Yes.
Kama una chochote kile cha kumalizia NANDY before you go, time ndo hii hapa. Alafu I think tuendelee na program nyingine. Najua hapa ndani kila mtu ana hamu ya kutaka kwenda kuzisikia sasa zile ngoma tatu, right?
Hata mimi na hamu ya kusikiza hizo ngoma tatu. Naona najua watu wote tuko tayari ambao wanaangalia live na ambao tuko hapa.
Yes.
Tukaribishe YAMMI aje.
Au sio?
Yeah.
Are you guys ready kwa ajili ya Three Hearts right now? NANDY, by the way, thanks for your time.
Thank you.
All right. By the way, NANDY hatujamalizana naye, atarudi tena baadaye. Lakini pia Watanzania wote ambao mnaangalia live right now na popote pale ambapo mpo, hii ni ile moment ya kuja kutambulisha kipaji kipya kwenye game ya Bongo Flava mwaka mpya.